Tunavyofahamu, amani ya kitongoji, amani ya kijiji, amani ya kata na amani duniani huanzia nyumbani. Na msingi wa semina yetu elekezi leo ilikuwa ni kutoa miongozo, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia ulinzi na usalama wa wanawake na watoto, tukihusanisha na majukumu ya wenyeviti ambao jukumu lao la msingi ni ulinzi wa watu na usalama majumbani. Na hasa wakati huu wa uchaguzi tunaangazia amani katika ngazi ya familia, iwe wakati wa kampeni, iwe wakati wa kwenda kupiga kura, iwe wakati wa kutangaza matokeo. Changamoto iliyopo, wenyeviti wengi wanalalamikiwa pindi yanapojitokeza mashauri mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, kutelekezwa kwa familia, vipigo, mimba, wamekuwa wakidai tozo iliyopewa jina la pesa ya meza. Changamoto iliyopo katika tozo hizi, kwanza hazina viwango, hazina miongozo, hazina risiti, na mara nyingi zinakuwa ni kikwazo cha wahanga wengi wa ukatili, wahanga wa ubakaji, wahanga wa ndoa za utotoni na migogoro ya ndoa kuweza kupata msaada kama serikali inavyotaka kwamba wahanga wa ukatili waweze kupata msaada na huduma ndani ya masaa 72. Na hili linakuwa ni kwazo, lakini wengi pia walikuwa wanaingilia majukumu yasiyokuwa kwake. Ukatili wenye asili ya jinai kama mimba, vipigo, walikuwa wanajaribu kuweka mazingira ya rushwa ama ya kusuruhisha yaishie nyumbani. Ni namna gani watashirikiana na jeshi la polisi, mahakama kuhakikisha ukatili wa jinsia wenye asili ya jinai ambao sio majukumu yao. Na wengine wamefika mahala mpaka wanalalamikiwa kwamba inapotokea migogoro ya ndoa na wanandoa wanataka kutengana, wengine wanaingilia majukumu ya kutenganisha ndoa hizo bila kufuata taratibu za kimahakama. Kwa hiyo mimi niombe na nitoe wito pia kwa serikali na hususani ofisi ya Rais TAMISEMI, ni vizuri wangetoa mwongozo kwa wenyeviti wa vitongoji, mitaa na vijiji nchi nzima kuondoa kero hii ya tozo kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, kwa sababu haujawahi kutoka mwongozo kwamba wanatakiwa kutozwa. Kwanza hauna mwongozo, hauna kiwango, lakini kila watu wamekuwa wakijiwekea, na hii ni kikwazo kikubwa na kinakinzana na nia njema ya serikali ya awamu ya tano ya kuwatatua kero za wananchi kwa wakati na kuwaletea wananchi maendeleo yao.
Ndugu waandishi, mimi nitoe tu ufafanuzi kwamba ni nini kinaendelea hapa wilayani Bunda. Tumewaalika wenyeviti wa serikali za mitaa 88 na wenyeviti wa serikali za vijiji wilayani Bunda vijiji 78, jumla wako 166. Na tumewaita hii yote kwa madhumuni mbalimbali. Mmegundua kwamba kuna malalamiko mbalimbali yanajitokeza kwenye maeneo ya vijiji, lakini wenye viti hawa wanakuwa hawajali, hawatilii maanani. Migogoro mingi inaanzia kule, wananchi wenye viti hawajali, wananchi mpaka wanafikia kwenda hata wilayani, kwenda hadi mkoani, na hata juzi tumeshuhudia baadhi ya wananchi wameenda wamemfuata hadi Mheshimiwa Rais wakati amefika mkoani Mara kwa ajili ya kampeni za uchaguzi mkuu. Hili sisi kama viongozi wa serikali tunaomwakilisha Mheshimiwa Rais linatuuma. Tunaona ni namna gani wananchi wanavyotumia muda mwingi na rasilimali nyingi kupeleka matatizo yao mbali na maeneo wanayoishi. Katika hayo yote tunafanya tathmini kwamba hivi kuna tatizo wapi. Sasa ili kupunguza hii migogoro na changamoto, mmeona tuwaite wenye viti wa serikali za mitaa na wenye viti wa serikali za vijiji ili kuwajuza majukumu yao ya msingi.
Majukumu yao ya msingi ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama na utatuzi wa changamoto mbalimbali za wananchi zinawahusu hata wao. Wao kama ni wenyeviti wa serikali za mitaa na vijiji, ni sehemu ya serikali. Wasikae pembeni wakaanza kunyoshea vidole wengine kwamba hawajafanya hivi, na wao ni lazima wajitambue kwamba ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo katika changamoto hizo, migogoro na malalamiko ya wananchi yaanze kutatuliwa kuanzia ngazi ya kijiji na mtaa kabla hayajafika sehemu nyingine, ili kuwaruhusu wananchi walioko katika vijiji na mitaa husika washiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo na wafurahie maisha ya uhuru wa nchi yao bila kutumia gharama nyingi ya nauli na muda sehemu mbalimbali na rasilimali zingine. Lakini pamoja na hayo, tumewaita hawa wenyeviti ili wajue kwamba hata kuna maisha baada ya uchaguzi, na tunaposhiriki katika uchaguzi haina maana kwamba shughuli za maendeleo zinasimama kabisa. Lazima waendelee kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi, lakini kushiriki katika shughuli za maendeleo, ujenzi wa miundombinu mbalimbali, kama ambavyo tunafahamu sasa hivi kwamba swala la ushiriki shirikishi wa wananchi kwenye miradi ya maendeleo haliepukiki, ili kutengenezea mazingira ya wananchi kumiliki miradi inayogharimiwa na serikali.